Mafanikio ya soka ni mchakato na sio miujiza. Hili linathibitishwa na klabu ya Young Africans kupitia mradi wao wa Yanga Soccer School wakishirikiana na M1, taasisi ambayo inazalisha mazao ya kahawa na pia ni wawekezaji kwenye migao mbalimbali katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Maneno ya kishujaa kuonesha thamani kwenye soka. Leo Mendes alizungumza haya na nukuu: "Binafsi nimekuwa mdau mkubwa wa michezo kwa muda mrefu na nimeona umuhimu wa kuacha alama kwa kushiriki kikamilifu katika kuinua vipaji vya vijana. Hii ni hatua muhimu kuelekea kujenga kizazi chenye uwezo, nidhamu na mafanikio ndani na nje ya uwanja. Ndoto inatimia pale unapoweka nia, jitihada, juhudi." Young Africans Sports Club kupitia peji za mitandao ya kijamii walichapisha maneno haya ambayo aliongea Ali Shaban Kamwe, msemaji na afisa habari wa klabu ya Young Africans, na nukuu: "Hatimaye leo kijana mwenzetu wa Kitanzania Leo Mendes ambaye ni mmiliki wa kampuni ya M1 Cafe wamejitolea kuunga mkono mradi wa Yanga Soccer School. Kwa maandikio, kampuni ya M1 ni mbia mwenzetu wa mradi wa kusaidia na kuibua vipaji vya soka kupitia mradi wa shule ya vipaji ya Yanga Sports Club." Hakuishia hapo, afisa habari na msemaji wa Yanga Ali Kamwe aliongeza haya: "Natoa rai kwa vijana watakaoshiriki mashindano haya kuzingatia kuonesha vipaji vyao badala ya kushindana kwa presha ya matokeo. Rai yangu kwa vijana watakaoshiriki mashindano haya ya M1 na Yanga wasije na mitazamo ya kukamiana, waje kuonesha talanta walizonazo. Ni kweli mashindano yatabeba kombe, lakini hiyo siyo ajenda yetu kuu. Ajenda ni kusaka vipaji 10 watakaodhaminiwa na M1 kuingia kwenye Yanga Soccer School." Lakini pia mashindano ya Yanga Soccer School na M1 yamepokea pongezi kubwa kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka nchini akiwemo Boniface Pawasa, nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na mratibu wa timu za vijana za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambaye amesisitiza umuhimu wa uwekezaji katika soka la vijana na nukuu: "Niwapongeze sana Yanga kwa kuanzisha mashindano haya maalum ya kuibua vipaji. Mara nyingi miradi kama hii imekuwa ikionekana kuwa ni wajibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pekee, jambo ambalo sio sahihi. Walichokifanya Yanga matunda yake hatuwezi kuyaona leo, lakini haya ndiyo maana halisi ya maandalizi ya kesho. Kupitia mashindano haya tutapata wachezaji wazuri ambao watajiunga na timu za taifa." Pia kuna faida mbalimbali za haya mashindano ya Yanga Soccer School na M1, mbali na kwamba wao wanatafuta wachezaji 10. Moja ya faida hizo ni pamoja na kukuza brand ya academy za soka zilizopo nchini ambazo zitashiriki kwenye hayo mashindano, lakini pia kuibua vipaji vipya katika uga wa kimichezo, lakini pia kutoa ajira, mfano wajasiriamali wadogo ambao wanaweza kuuza vyakula nje ya uwanja, wanaweza kujipatia kipato, lakini pia kuvutia wadau wa soka kimataifa kuja kuona vipaji. Na mwendelezo kama huu mzuri wa Yanga Soccer School na M1 ni matunda kwa taifa katika soka. Mimi naitwa Sakiro, lakini pia usisahau kusubscribe channel ya 10 Empire TV mjini YouTube.